Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ardha firashan was-samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Waislamu, nimependa leo nilete mada ambayo inasema moyo ulio salama ndio utakaosalimika siku ya mwisho, au moyo ulio salama ndio utakaosalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, nimependa nilete mada hii kwa sababu moyo ni kiungo ambacho ni muhimu kabisa katika mwili wa mwanadamu. Moyo ni kiungo muhimu kabisa katika moyo wa mwanadamu. Nikaona nilete mada hii kwa umuhimu wake wa kiungo chenyewe. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna fil jasadi mudgha, hakika katika moyo kuna kipande cha nyama. Idha salahati salaha aljasadi kullu, kwamba hicho kiungo kitakapokuwa kimetengemaa mwili wote umetengemaa. Wa idha fasadati, na hicho kiungo kitakapokuwa kimeharibika, fasada jasadi kullu, kiungo mwili wote umeharibika. Sasa Mtume kwa umuhimu wa kiungo hichi kasema hivyo kwamba ni kiungo ambacho kikiharibika mwili wote umeharibika. Sasa hakuwa na maana kwamba kikioza na mwili umeoza, au kikivunjika vunjika na mwili umevunjika vunjika. Ana maana kwamba moyo ambao umedumu na maasi, basi mwili wote umeharibika. Moyo ambao umedumu na mambo mema, mwili wote umetengemaa. Kwa ni kiungo muhimu kabisa kabisa. Ndio Allah amesema ndani ya Qur'ani, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama ni siku ambayo haitomnufaisha mtu mali yake wala watoto wake, illa isipokuwa man ata Allah, ambaye atamwendea Allah biqalbin salim, na moyo ulio salama, au atakayempelekea Allah moyo wake ukiwa salama, huyo ndiyo atasalimika, si vinginevyo. Kwa hiyo moyo unaona ulivyo umuhimu wake, ni kiungo ambacho kinahitaji sana muda wote kipewe marekebisho. Na kwenye swala la moyo hakuna mwanadamu ambaye atasema yeye yuko sawa. Tuna tabia ya kukosea kosea, sawa Waislamu? Tabia ya kukosea kosea hiyo yote ni kwa sababu ya moyo. Ndio utaona leo Waislamu katika swala zetu ni sala tano, lakini katika kila sala iko sura al-Fatiha. Katika sura al-Fatiha kuna aya inasema ihdina sirat limustaqim, e Mungu tuongoze katika njia iliyo nyooka. Kumbe kuomba kuongoze na maana sisi ni wakosaji. Sisi ni wakosaji. Ndio maana kila sala tunaomba. Ndio maana mtu mwenye kusali sala tano ni sawa na mtu anakoga katika maji. Mto wake mbele kunapita mto. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sawa na mtu kunapita mto mbele yake, anakoga kutwa mara tano, hawezi kubakia na uchafu. Kwa hiyo kila wakati wa sala tunasema ihdina siratal mustaqim. Hiyo yote ni kumwomba Allah tuongoze, kwa sababu hakuna ambaye atajisifia kwamba yeye moyo wake uko sawa. Hata ukiwa imamu lazima kuna vitu unakosea. Sawa? Ukiwa shekhe, ukiwa ustadhi, kuna lazima unakosea. Kwa hiyo moyo ni kiungo ambacho kinahitaji muda wote marekebisho, si vinginevyo. Na Allah Akasema katuhusia pia sisi waumini kujua kwamba kumbe sisi waumini ni watu tunakosea kosea. Katuhusia anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ninyi mliokwisha amini Mungu na vitabu na kadhalika, tubuni kwa Allah toba iliyo ya kweli, toba iliyo ya kweli. Sasa unaona kumbe atakayefaulu ni yule ambaye atakayekuwa ametubia toba ya kweli, si vinginevyo. Mwenye kutubia toba ya kweli ndiye atakuwa amefaulu. Na toba, katika masharti ya toba wanachuoni wameainisha masharti matatu. La kwanza wanasema wakati unaomba toba jitahidi usiwe ndani ya yale maasia. Usiombe toba ukiwa ndani ya maasi. Yaani wewe unakunywa pombe unasema Mungu naomba mimi natubu niache pombe, huku unakunywa pombe. Amini niache zinaa, wewe ni mzinifu. Usiwe ndani ya yale maasia. Sharti la pili anasema usijipongeze kwa yale makosa uliyokuwa ukiyafanya. Yaani umetubia lakini bado unajipongeza, mimi nimepata hela, mimi nilifaidi sana kwenye pombe, mimi kwenye zinaa bwana nimejenga nyumba, nimefanya hivi. Usijisifie bali ujutie yale ambayo ulikuwa ukiyafanya. Hiyo ndiyo toba. Hiyo ndiyo toba. Ya tatu anasema ni kutuweka azma kutokurudia yale maasia. Yaani kuweka azma na kudumu kutokurudia yale maasia. Sasa hapa wengi ndio wanakuwa wamefeli hapa, na ndipo muhimu kabisa nataka nipazungumze. Yaani mtu anaweza kuwa anatubia pombe, sawa, ameacha pombe, lakini moyoni bado moyo wake unahitaji pombe. Ametubia pombe, ametubia uzinzi, lakini anaweza kaacha kwa muda fulani, ikipita miaka kadhaa moyo wake bado unakuwa unahitaji. Yaani mara amerudi, katubu leo, kesho karudi, katubu leo, kesho. Ndio watubiaji wengi tuko hivyo. Allah tuongoze sana, semeni amen. Ili uache utoke kabisa, utakiwi kuyawazia, kuyafikiria tena yale maasia. Yaani ufanye maamuzi ya kutoka kabisa katika maasia. Lakini vinginevyo unatubu unarudi, unatubu unarudi, hiyo sio toba ambayo Allah anaitaka. Allah anaitaka toba ambayo ni toba ya moja kwa moja. Yaani lakini umeacha lakini bado unafikiria fikiria tu, unafikiria fikiria tu, hiyo toba ni toba ambayo haina maslahi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hajasema atatupeleka peponi sisi wote tu. Anajua sisi ni waumini, lakini akatuwekea utaratibu, ukifanya hivi ndio utasalimika. Katika surati Wanaziati anasema fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah anasema na ambaye ataogopa kusimama mbele ya Mola wake, wanaha nafsa 'anil hawa, akazuia kabisa moyo wake, nafsi yake kutokana na matamanio ya kumwasi Allah, matamanio mabaya, kutamani vitu vibaya. Mungu anasema fa innal jannata hiya al-ma'wa, kwa hakika huyo janna ndiyo makazi yake. Sasa Allah hajasema atatuingiza peponi tu waumini wote. Ndio maana aya nyingi zinatuhusia sana, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mliamini. Lakini atasalimika yule ambaye anaposikiliza ya ayyuhalladhina amanu na anafuata, ana take action kwa matendo, anafuata. Mungu amezuia hichi, ya ayyuhalladhina amanu acheni hiki, mnaacha. Ya ayyuhalladhina amanu fanyeni hiki, mnafanya. Huyo ndiye atakuwa amesalimika. Kwa hiyo hatuingii peponi kila mmoja kirahisi rahisi tu kwamba tutakwenda tu peponi bila kuona kabisa unachokifanya unakifanya kwa ikhlasi. Alisema mwalimu mwenyekiti juzi katika mada yake moja ya ria, ikhlasi ni kitu muhimu kabisa katika matendo, na hapa wengi tumefeli. Utaona mtu anakuja darasa hapa, lakini anakuja tu watu muone, leo ana nguo nzuri, tunaenda nende nikaone waone, Jumamosi jana nitakwenda na kibao hichi, nitakwenda na kibao hichi. Kusoma hapa tunasoma Qur'ani, ajui anapata faida gani? Yaani anaona yeye anakuja tu, anakuja tu. Kwa hiyo lazima kila kitu kifanywe kwa ikhlasi.
Hapo ndio utakuwa na moyo ulio salama. Allah waingize peponi watu ovyo ovyo, holela holela. Watu wa peponi Allah amewaainisha na watu wa motoni Allah amewaainisha. Katika surati Al-Qaf Allah ameeleza yauma naqulu li jahannam hal imtalat, siku
Wanaqulu
tutakapoisemeza jahannam, je, jahannam imejaa?
wanaqulu hal fi
Watakulu hal min mazid, jahannam iulize, je, kuna ziada? Kwa maana kwamba haijai jahannam. Mungu anauliza, anajua jahannam yake haiwezi kujaa. Hal min mazid, jahannam pia itamwambia, je, kuna ziada? Bi maana kama kuna ziada leta tu. Mungu anasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, itasogezwa jahannam kwa wale wacha Mungu, ghaira ba'id, haitakuwa mbali. Kwa maana janna itapelekwa kwa wacha Mungu. Yaani janna, pepo itawafata wale watu wema, watu wacha Mungu waliomaliza vizuri. Mungu anasema hadha ma tuwaduna likulli awabin hafidh, haya wameandaliwa wale ambao awabi walioelekea hafidhi na wakajihifadhi, bimaana walioamua kuacha maasia wakajihifadhi kabisa, bimaana wakawa katika mema, wakajizuia kurudi katika maasia, ndio watapata pepo. Man khashiya arrahman bil ghaib, anaendelea asema atakayekuwa amemwogopa Allah hata kama haonekani machoni pa watu, bil ghaib, yani sirini, ukiwa gizani, ukiwa chumbani kwako mwenyewe, una hofu ya Allah, unamwogopa Allah, unamwogopa Arrahman. Moyo huo ndio moyo utakaosalimika. Man khashiya arrahman bil ghaib wa jaa biqalbin munib, akaenda kwa Mola wake na moyo ulioelekea, moyo ulio safi. Kwa unaona moyo ni kiungo ambacho ni muhimu kabisa, ni muhimu kabisa. Na watu wengine wanadhani mtu labda akiwa amesoma dini sana, labda huyo ndio ataenda peponi, wanadhani hivyo. Kusoma dini kitu kingine, moyo safi kitu kingine. Na tena wasomi wanahitaji mawaidha kweli kweli. Wasomi wengi unaona hata kwenye mawaidha hazingatii moyo, hazingatii. Yaani maana ikhlasi hakuna. Wasomi wengi utaona leo wanabagua, anataka amsikilize shekhe fulani. Yaani hata kama yule ambaye sio yeye ampendi, yale maneno anayosema ni maneno ya Allah, wala haoni kama huyu anazungumza nini. Yaani anadharau. Wasomi wengi wanahitaji sana mawaidha sana. Na ukaona wewe uko hivyo mpaka mauti yakakukuta, yaani wewe na usomi wako umefeli tena alfa mara, mara 1000 umefeli kabisa, kwamba wewe maneno ya Allah hayakushtui chochote kwa sababu umesoma, ushtuki nayo. Na katika sifa za waumini ni wale ambao wanaposomea maneno ya Allah nyoyo zao wanapotajwa Allah nyoyo zao zinanyenyekea, zinaogopa.
Washirati qulubuhum.
Wa idha tuliyat alaihim ayati zadatuhum iman, wanaposomea maneno ya Allah imani zinazidi. Sasa wewe ukiona umesoma uhitaji kusomewa maneno ya Allah kwamba wewe unayajua sana, moyo bado. Yaani moyo ni kitu muhimu kabisa watu wa Uislamu. Ukaona wewe unasali lakini sala yako haina ikhlasi, kwa sababu jitihada na moyo kuwa salama ni vitu tofauti. Hii tunasali sala tano ni jitihada. Hii ni jitihada tu, lakini moyo salama sasa lazima ujikague, namna gani unaishi na watu, namna gani unaamiliana na watu, namna gani una mahusiano na viumbe vya Allah. Yaani wewe unamwabudu Allah sawa, Mungu amesema zaka, shahada ile, swaumu, unamfanyia yote hayo aliyokuagiza kufanya katika nguzo za Uislamu. Lakini kumbe viumbe wa Allah bado watendei mambo mema, bado una hasara. Bado una hasara kabisa. Na katika tarehe nadhani Sheikh Kudwa anapenda kusoma sana kisa hichi. Mama mmoja alikuwa ni mwema sana. Mwema sana, anasali saa 5, qiyamu laili na kadhalika. Lakini akamfuga paka katika nyumba yake, hakumpa chakula, paka akafa. Huyo Mtume sasa anasema anakwenda motoni. Miongoni mwa watu wa motoni na wema wake. Paka tu, paka ni kiumbe tu, mnyama tena. Lakini kutokumtendea wema tu, mtu anakwenda motoni. Na mwingine akawa ni mtu muovu kabisa. Malaya si malaya, muoni si muoni. Lakini akamkuta Mungu anahangaika na kiu ya maji.
Anakula mchanga kwa sababu ya kiu, anachukua kiatu chake yule mama, anachota maji kwenye kisima, anampa mbwa anakunywa. Mtume anasema huyu ni mtu anakwenda peponi. Takbir.
Allah.
Kwa hiyo unaona kusali ni jitihada, lakini namna gani unaamiliana na watu unaofanya nao kazi, wewe Waislamu wasio Waislamu, watu unaoishi nao jirani. Jitahidi sana katika majirani, unaishi nao vipi? Jirani mlikwazana zamani, vitu vya kawaida, kuombana radhi. Usiseme huyo shauri yake. Moyo salama namna gani wewe unaumizwa na kile kitu kama jirani yangu hatuelewani kwa sababu kikombe changu kiliwahi kuibiwa, kama wanawake nyinyi, mara aliwahi kuchukua nini, mara watoto walipigana, alafu unaona sawa tu, amsalimiani na jirani yako, unaona sawa tu. Moyo ulio salama. Kusali utasali sana, lakini Mungu anawataka wale wenye moyo ulio salama. Yaani wewe namna gani unaumia, jirani yako mliwahi kukosana tangu zamani, bado hamjakubaliana. Ndugu yako tumbo moja, namna gani mlikosana tangu zamani, bado hamjakubaliana. Ndio maana Allah anasema katika ndani ya Qur'ani, wa'budullah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'budullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakina. Yaani Mungu ila akhir al-aya kawataja watu ambao wanatakiwa wapewe haki, watendewe wema, yani aabudiwe Mungu, si ndio? Alafu Mungu anasema wabili walidaini ihsana, wazazi. Sasa utaendaje kwa na moyo ulio salama wazazi wako? Hamuelewani, hamsalimiani, hamsaidiani. Bado Mungu anasema na wale majirani, tena jirani wa karibu, jirani wa mbali, wabini sabili, wasafiri wale. Yani namna gani wewe unaweza ukamwabudu Allah na usimshirikishe na chochote na bado ukaamiliana na viumbe wake. Yani Mungu hajasema abudiwe yeye tu, alafu watu wengine watajua wenyewe. Nadhani mfano wa mbwa na paka, kama Sheikh Kubra anapenda kutupa kisa sana, huo unatosha kabisa kuona kwamba kama mtu alihudumia paka lakini anakwenda peponi, na akumhudumia paka akafa, anakwenda motoni. Na mtu alimhudumia mbwa na makosa yake alikuwa nayo, lakini Allah akamsamehe, anakwenda peponi. Ni mifano kwamba kuna adha sisi tumwabudu Allah, lakini pia viumbe wake pia lazima ujihesabu wewe unashirikiana vizuri na viumbe wake au majirani wako, ndugu zako. Kuna watu na ndugu zao waelewani, afu anasema sawa tu, atajua mwenyewe huko. Inna lillahi, namna gani inakuumiza hiyo, hata kama umemwambia amekataa suluhu, iendelee kukuumiza katika moyo sana, mpaka na yeye ajue ndugu yangu ananihitajia tuwe pamoja. Yeye naye ajue ni mimi tu, lakini ndugu yangu bwana yuko tayari ananihitajia. Lakini sio unasema atajua mwenyewe huyo bwana, atajua mwenyewe. Moyo salama hakuna illa man ata Allah biqalbin salim. Mungu anasema isipokuwa wale ambao watamwendea na Allah na moyo ulio salama. Kwa hiyo tujitahidi sana kurekebisha nyoyo. Wote tuna makosa makosa. Mtu aseme imamu anasema mbona na hivi na hivi, hapana. Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, yani na mimi nakosea. Wala mtu asiseme kwa sababu mimi nasema mimi ndio niko safi. Na mawazo hayo ondoeni, kwamba mtu labda akiwa ni imamu ndiye hawezi kukosea, ondoeni. Mtu akiwa ni ustadhi ndiye hawezi kukosea, ondoeni. Au ni shekhe, huyu ni mufti hawezi kukosea, hayo mawazo ondoeni. Ndio maana Mungu kawaeleza wasomi, kawaeleza waumini, kawaeleza wenye moyo salama kwamba hawa ndio watakaosalimika. Mungu hajasema wasomi ndio wasalimika. Mungu hajasema ukiwa msomi pia uende na moyo salama, ukiwa ni imamu pia uende na moyo salama. Kwa hiyo ni vitu muhimu kabisa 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 kujitahidi katika kufikia malengo. Bila kwenda na moyo salama hatujafikia lengo, tumefeli, tena tumefeli kweli kweli. Kwa hiyo nadhani
Bado muda upo.
kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu kuhakikisha tunafanya haya mambo lakini kwa ikhlas. Fanya mambo kwa ikhlasi. Ukiwa unasali sala tano, jitahidi sala zako basi unasali kwa ajili ya Allah. Wanachuoni wameeleza taarifa ya ikhlasi. Huyu Sheikh Waidi Abdul Salam Bali katika kitabu chake cha Wiqayatul Insan minash Shaitan minal Jinn wash Shaitan Kaeleza namna mtu anaweza kujikinga na shetani, na anatakiwa awe na ikhlas, afanye matendo yake kwa ikhlas. Katika kueleza ikhlasi ka wanukuu baadhi ya mashekhe namna gani wao wameisema taarifu ya ikhlas. Katika shekhe mmoja anaitwa Sahal, yeye amesema taarifu ya ikhlas, anasema al-ikhlas an yakunu sakunu li'abdi wa harakatihi Allah Ta'ala. Namna gani mtu anapokuwa ametulia na namna gani amejishikiniza, amejiunganisha na Allah, yani kwa matendo yake yote, yani utulivu wake kwa matendo anayofanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani namna gani unafanya kitu, unajua hapa nipo nasali, lakini nasali kwa ajili ya Allah. Unajua hapa niko nimetoa sadaka hii, nimetoa kwa ajili ya Allah. Unajua mimi hapa nasoma Qur'ani hii lakini kwa ajili ya Allah, kutafuta radhi za Allah. Na unaamini niko napata thawabu. Na unaamini Qur'ani ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo kidogo. Yaani namna gani unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukasoma tu Qur'ani, mashindano, upate zawadi, upate nini, bado ufanye kwa ajili ya Allah, basi utakuwa umefeli pia. Amesema kama nukuu mwingine mwanachuoni anasema anaitwa Ibrahim ibn Adham, anasema al-ikhlasi sadaqa niyya ma'a Allah, ni kuisadikisha nia yako pamoja na Allah. Yani nia yako unayoifanya unaifanya, yani umejiunganisha na Allah katika matendo yote. Ukiwa wewe ni mwalimu uko shuleni, unajua mimi nafanya hii kazi lakini kwa ajili ya Allah. Hapa naelimisha watu wapate faida katika kusoma, waijue dunia, lakini nafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa mtendaji wa kijiji, ukiwa ni daktari, unajua anatoa huduma ya afya, na katika huduma ya afya, katika sadaka ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaka kubwa kabisa ni watu kuwapa watu afya, kuwahudumia watu wakapata afya. Kwa hiyo unafanya, wewe ni daktari uko pale unahudumia watu, lakini unajua nahudumia hawa watu kwa ajili ya Allah, kwa kutoa kutafuta radhi za Allah. Huyu ndio daktari sasa, anakuwa muda wote anasikiza shida za watu, hataki amkwaze mtu. Akiwa ni mwalimu hataki amkwaze mtu kwa sababu ya kazi yake. Hiyo ndio ikhlas. Taarifa ya ikhlas, unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaunganisha nia yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi lazima hiyo kazi Allah atahifadhi na utamaliza vizuri, utakwenda kwa Allah na moyo ulio salama. Lakini wengi tumeangalia tu maslahi, mshahara wangu, posho zangu. Yaani mtu anaangalia tu maslahi, karibu nitastaafu, nitapata pesa hiyo ya mama. Ndio utaona ni ofisi ambazo watu hawajali watu. Anakuja mgonjwa, wewe ni daktari, unazunguka tu bila sababu, watu wako kwenye benchi wanakusubiri, wewe unakwenda kule, unarudi kule, unakwenda kule. Ukiingia ofisini una simu yako, una chat kwanza, unamaliza. Yani watu wako nje wanaumwa wanakusubiri wewe, bado moyo salama huwezi kuupata. Kila mtu katika nyanja ya aina yote, katika maisha, katika utendaji kazi, lazima tujitahidi moyo. Na ukifanya vizuri, Allah atawaelekeza watu tu kwamba wewe una moyo salama. Watu watakusema kwa sifa zako, wewe huyu ana moyo salama. Utaona kila mtu akikuta wewe haupo, kama ni unatoa huduma, mnatoa huduma kwa zamu, utasema mimi namsubiri fulani, nimekuja nilikuwa na shida fulani, nimekuta mwalimu fulani hayupo, basi mimi narudi. Yani kwa sababu unafanya kwa ajili ya Allah, kwa ikhlas kazi yako, basi Allah anakuunganisha na watu. Sasa Allah akikuunganisha na watu wakikupenda duniani na akhera, wallahi utakwenda na moyo salama. Kwa hiyo watu Kiislamu tujitahidi sana ala kuli hal, turekebishe nyoyo wote wote, tujitahidi kabisa. Tunaishi maisha na jamii ambayo haimjui Mungu. Sasa wewe ambaye umekwishamjua Allah, lazima uwe tofauti na yeye, usifanane naye, usifanane naye, usifanane naye kabisa. Na ili wewe uwe tofauti na yeye, basi ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakosana na watu ovyo ovyo. Na Allah amemsifu kwamba yeye ni mwenye tabia iliyo juu ya tabia zote za viumbe wote, si ndio? Ala khuluqin adhim, juu ya tabia. Sasa sio jambo dogo. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaishi na watu vibaya, kwa nini unaishi na watu vibaya? Kuna vitu ambavyo ndio tuvia wote wote. Ikiwa ni imamu pia uone kuna watu unakozana nao unawasamehe. Sawa, unawasamehe ili uende na moyo salama.
Au imamu wako tutakupeleka kwa Allah na usalama. Haiwezekani. Ukiwa ustadhi hivyo hivyo, kuna watu unakozana nao bila sababu, unawasamehe. Sheikh hivyo hivyo, wote unawasamehe. Vinginevyo sasa tutafanya jitihada sana, lakini jitihada zetu tutafeli. Allah tunusuru tusiwe miongoni mwa hao. Semeni amin.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.